Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, nitasema ndiyo. Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, nitasema ndiyo. Nitasema ndiyo. Nitasema ndiyo. Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, nitasema ndiyo. Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, nitasema ndiyo. Hata ukiniambia pita katikati ya moto, nitasema ndiyo tu. Hata ukiniambia pita popote, sitabisha kauli yako mzee. Nitasema ndiyo, ndiyo Bwana, nitapita popote utakapotaka. Nakubali Baba, nasema ndiyo, nitapita popote unapotaka. Ay, ay, ay. Najua ni maumivu makali sana, kichwa kinawaka moto, mwili unatetemeka, lakini sina jinsi. Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, nitasema ndiyo. Ninakubali Baba, nakubali sana, nitasema ndiyo. Watu wengi wanajiuliza, wanasema umewezaje? Hivi inakuwaje? Unaweza hata kuvaa viatu, unapitaje pitaje? Mbona pagumu? Lakini mimi nitasema ndio, ndio, ndio Baba, nitasema na sitakata kupita unapotaka nipite. Mambo yote kwako nitasema na. Wengi wanajiuliza, wanasema umeingia hasara ya mtoto, utaingia hasara ya nafsi yako na pia hasara ya nafsi ya mmeo. Mimi nasema ndio, alimadamu umeniambia nipite, nitasema oh, ndio, ndio Bwana, oh, ndio Bwana, nitasema Yesu ndio. Ndio Bwana, Nakubali, ndio Bwana, nakubali hata kwa maumivu, nakubali Yesu, nakubali hata kwa maumivu makali, nakubali hata kwa maumivu makali. Nasema ni njia yangu hiyo, umetaka nipite hapo, nakubali, nakubali Baba, nakubali Baba, nitie nguvu tu, nipite hapo Yesu, Mwili wangu natetemeka, nitasema ndio. Naona giza kubwa, lakini kwa neno lako nitasema ndio tu Baba, nitasema ndio, nasema ndio, nakubali Baba, Yehova Shama, nakubali Baba, hata kama sioni mbele, neno lako ni sahihi vyovyote Baba, hata kwa mauti neno lako ni sawa. Nakubali Baba, nakubali Baba. Oh. Familia tuliyoitengeneza kwa siku nyingi sana, lakini inaisha. Tunakubali Baba, alimadamu ni neno lako, tunakubali sana Baba. Nakubali Baba, nakubali Baba, nakubali Baba, nakubali Baba. Familia iliyojengwa kwa muda mrefu sana kwa upendo mkuu, leo hii nakubali sambaratike kwa neno lako. Tulitoka kwako, tutarudi kwako. Asante Baba. Bwana, tunaamini katika wewe, tunaamini katika wewe. Asante Mungu.
Kweli ni wimbo wa huzuni, ni wimbo wa kuhuzunisha sana, na ni wimbo ambao mama yetu Salome Mwampeta aliuimba baada ya kupoteza mtoto wake wa pekee, na mtoto aliondoka au mtoto alitoka mwezi wa 8 tarehe 25, na wimbo huu alikuja kuimba mwezi wa pili baada ya kusikia kwa mtu aliyekuwa anasema kwamba amemuua mtoto ili atoshe kwenye kazi. Sasa mama aliimba wimbo huu akasema, Mungu nitasema ndio, pamoja na kama mtoto wangu amenitoka, mtoto wangu wa pekee hayupo tena, ila nitasema ndio, nitapita popote pale utakapotaka nipite. Basi aliimba wimbo huu kama kujifariji, kama kumwambia Mungu kwamba Mungu, ni kweli najua ulikuwa una uwezo wa kumnusuru mwanangu akawa hai, lakini kwa sababu umeruhusu iwe hivyo, mapenzi yako ya milele na yatimie, na mimi ni mtu tu, mimi ni mtu wako, mimi ni mtu wako tu Bwana, wewe unifanye vile utakavyo. Zaidi ya yote mimi nitasema ndio, nitapita popote pale ambapo utataka nipite. Na baada ya hapo, na kweli giza liliongezeka baada ya kusema vile ambavyo mzee alisema, kwa sababu mzee mwenyewe aliongea, alisema kwamba sikuwa na njia nyingine ya kusema kumtaja mtu aliyemuua mwanangu wa pekee, sikuwa na njia nyingine. Baada ya kusikia vile kwamba mtu amemuua mwanangu ili atoshe kwenye kazi, moyo wangu uliniuma sana. Anasema mzee, anasema moyo wake ulimuuma kiasi cha kutamani kwamba yani kwamba nisipoongea hapa basi inaweza nikafanya tukio baya, labda nikajidhuru au nikamdhuru mtu. Basi kuliko kumdhuru mtu ni bora niongee hiki kitu walau wajue watu wawili watatu, kwa sababu ilikuwa ni wakati ambao yalikuwa amezuka maneno mengi, ametoa kafara, ameua mtoto, ametoa kafara ili akuze kanisa, ametoa kafara. Yale maneno yakawa yanasambaa kwa spidi sana, na wakati huu zikaja taarifa hizo. Sasa mzee aliona aweke wazi zile taarifa, akiwa anajua kwamba kwa kuongea hivi naweza nikapata labda nikapata kesi au nikapoteza vyovyote vile ambavyo itakuwa, lakini walau wawili watatu wajue kwamba nini kiliendelea kwa mwanangu wa pekee Wokovu Mbarikiwa Mwakipesile. Na kweli ilikuwa vile ambavyo ilikuwa. Mzee akalalamika, akaongea mtandaoni. Baada ya muda fulani akaitwa polisi, akaandika maelezo. Na kweli mzee aliongea vile alivyoongea, na baada ya kuongea vile alikaa siku chache, baadaye akaona ni vizuri akatoa taarifa kwenye kituo cha polisi kwamba Mimi nimesikia hivi na hivi na hivi. Akaenda kuripoti kama raia. Amefika kule, badala ya kusikilizwa kama mtuhumiwa, yeye ndo akageuziwa kesi. Sasa ikaonekana kwamba yeye ndo ameshtakiwa, na kweli ikawa kama ndoto, kama utani tu, yani kama ndoto za mchana kwamba wewe haiwezekani ushtaki alafu wewe ndo ugeuziwe kesi. Ikawa kama utani tu, ikawa vile vile vile, mambo akawa sio madogo, akapelekwa mahakamani. Mahakamani tukajua labda haiwezi kwenda mbali, muda umeenda, mashahidi wameletwa. Cha kuumiza, mashahidi waliokuja kuletwa pale mahakamani walizungumzia mtoto wa kiume, na wakati ndugu yetu alikuwa mtoto wa kike. Wakasema, au ni madaktari sasa, wakasema alikuwa ni mtoto wa kiume mwenye miaka 13, na wakati mdogo wetu au mdogo wangu Wokovu alikuwa na miaka 11 akiwa ni mtoto wa kike. Sasa ni maneno ambayo yaliumiza sana, na wakati huo huo katika ushahidi ikaonekana kwamba mzee akauliza, akataka ajue sasa ni nani amenishtaki hapa. Mimi nililalamika, na baada ya kulalamika sijawahi kumuona mtu yote, ni nani aliyenilalamikia, nimjue aliyenilalamikia. Sijui nini yule na yule. Mimi nimjue mimi sikumshtaki, sikushtaki jamhuri, sikusema serikali imemuua mtoto wangu, serikali imemuua mwanangu wa pekee ili mtoto. Nilimtaja mtu, nisema hivi ni mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa aliyepo sasa ndiye aliyemuua mwanangu wa pekee, yani Wokovu Mbarikiwa Mwakipesile. Alisema ni mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa, yani Said Hussein Mansour aliyeko sasa ndiye aliyemuua mwanangu wa pekee Wokovu Mbarikiwa Mwakipesile. Kwa wakati huo ndiye aliyekuwa kiongozi wa usalama wa taifa. Sasa mzee baada ya kuongea vile akataka ajue pale mahakamani kwamba mimi nilimtaja mtu, sikusema serikali imemuua mtoto, sikusema viongozi mmemuua mtoto, sikusema jamhuri, mimi nilimtaja mtu. Sasa akawa anauliza wale mashahidi waliokuwepo pale, wakili sasa aliyekuwa amesimama kwenye kesi wakati huo, kwenye kesi ya mzee, akauliza kwamba ni nani sasa, ni nani tumjue, ni nani ambaye, ni nani aliye, yani wewe umesimama hapo kama nani hapo mahakamani, kwa sababu mtuhumiwa ambaye ni Mbarikiwa anadai kwamba alimtuhumu mtu akutaja serikali. Sasa nyie mliokuja mmekuja kama kina nani? Ikawa hivyo mara mimi. Kwa hiyo sasa tujue ni nani aliyemshtaki. Maneno yakawa ni maneno ambayo hayana kichwa wala hayana miguu. Sasa ikaenda vile ambavyo ilienda. Ndio maana wengi mliona mzee baada ya kushinda kesi, mliona vile ambavyo mzee alitoka mahakamani akiwa analia baada ya kuonekana kwamba hana hatia. Basi mzee alishindwa kujizuia, machozi yalikuwa yanatoka mfululizo, akasema kwamba mwanangu jamani, mwanangu wa pekee ameondolewa kwenye mazingira. Ikawa hivyo. Basi katika yote niseme kwamba hiyo ndio sababu ya mama kuimba wimbo. Alisema nitasema ndio. Mbele yangu naona giza, lakini nitasema ndio. Kwa nyimbo kama hizi najua wapo watu ambao wanatiwa moyo. Yupo mtu ambaye upo kwenye shida, unasema uchungu wa mwana ujua mzazi. Na wanasema ukiwa msibani nakuta wali unanoga. Wali wa msibani ni mtamu sana. Yaani wali msibani unakuwa mtamu sana. Vile mnakuwa mnapiga story mnakula, unakuwa hujafiwa. Kama wewe uliyefiwa, yani mfiwa kabisa aliyeguswa, hawezi kuona utamu wa huo wali. Hawezi kuona, sikia watu wanasemaga, alikuwa mtu wa watu bwana, amezikwa na watu wengi. Alikuwa kipenzi cha watu. Mtu aliyefiwa kabisa hawezi kuona umati wa watu ule, hawezi kuona umuhimu wa yale magari, hawezi kuona umuhimu ya zile pesa, hawezi kuona umuhimu wa kitu chochote kilichopo pale zaidi ya yule mpendwa wake ambaye amemtoka. Ila wengine ambao sio wahusika ule msiba, utasikia alikuwa msiba ulikuwa mkubwa sana, msiba ni mzito, wamejaa watu, yani watu wenye wazito wazito kwenye msiba. Ila yule aliyefiwa haoni cha mtu mzito, haoni cha gari la kifahari, haoni cha pesa na kitu kiasi chochote alicholetewa na kupewa kwamba amepewa kama pole. Ila kitu ambacho atakiwa anaumia na kufikiria ni kwa habari ya mpendwa wake na ndugu yake ambaye amemtoka. Kwa hiyo wimbo huu umfikie mtu yeyote ambaye yupo kwenye shida, ambaye labda ameondokewa na mpendwa wake wa karibu sana, kwamba nitasema ndio, ni kweli anakuwa ameshatoka, ameondoka, ndio, hatuwezi kukataa, imekuwa hivyo, kwamba hivyo ndio, lakini basi Mungu nisaidie mimi, Mungu niwezeshe, nitapita popote pale ambapo tutaka nipite. Yaani wewe ambaye upo kwenye shida hiyo, sema Mungu nisaidie nipite popote ambapo tutataka, najua ni magumu, mbele naona giza, sioni kwa kupita, lakini Mungu nitasema ndio, kwa msaada wako nitaweza Kumbuka kwamba hatuwezi sisi peke yetu, tunaweza yote katika yeye atutiaye nguvu, tunaweza yote katika yeye atupae kuweza. Nasoma maandiko katika Ufunuo wa Yohana sura ya 6 na ule mstari, naanzia mstari wa 9, maandiko yanasema hivi: na alipoifungua muhuri ya tano, nikaona chini ya madhabahu roho zao waliochinjwa kwa ajili ya neno la Mungu na kwa ajili ya ushuhuda waliokuwa nao. Wakalia kwa sauti kuu wakisema, E Mola mtakatifu, mwenye kweli, hata lini kutohukumu wala kuipatia haki damu yetu kwa hao wakao juu ya nchi? Nao wakapewa kila mmoja nguo ndefu nyeupe, wakaambiwa wastarehe bado muda mchache, hata itakapotimia hesabu ya wajoli wao na ndugu zao watakaouawa vile vile kama wao. Hawa ni baba zetu waliotutangulia. Wakalia kwa sauti kuu wakisema, E Mola mwenye kweli mtakatifu, hata lini kutuhukumu damu yetu, kutupatia hukumu, kutowahukumu hao wakao juu ya nchi, kutowahukumu kwa vile walivyotutendea, walivyotutesa na kutufanyia mabaya. Hata lini Bwana kutokuhukumu? Akasema wastarehe, watulie, na bado hesabu haijatimia ya wajoli wao na ndugu zao watakaouawa, watakaoteswa, watakaoumizwa kama vile vile walivyoumizwa wao. Hatuwezi kukataa maandiko, hatuwezi kuyakana maandiko. Tunajua Mungu kama ameruhusu tupite hapa, tutasema ndio, na tunaomba tu msaada wake na neema yake na nguvu yake ya kupita katika magumu hayo. Kikubwa tusirikane neno lake na bendera yake iinuliwe na kupeperushwa juu na mapenzi yake yatimie milele kwenye maisha yetu. Neema Kristo Yesu ikupe kuweza baada ya kusikia maneno haya. Hii ni sauti ya mtoto wa mtu aliaye kutoka gerezani akisema, tengeneza njia ya Bwana, yanyoshe mapito yake, kwa sababu Bwana yu karibu kuja amlipe kila mmoja sawa na njia zake, nzuri au mbaya. Anaheri mtu atakayeteswa, atakayeumizwa, atakayefungwa, atakayetekwa, atakayeuawa ama afaye katika Bwana, apate kupumzika baada ya taabu zake. Ndiyo maana ya neno Maranatha. Amen.